Kama ilivyotabiriwa nitajifungua mtoto wa kiume. Namshukuru Mungu kwa muujiza huu.
I'm prophesying.
Ninatabiri.
Amen.
I repeat again.
Ninarudia, usiku wa leo saa 9 mpaka
This night, 3 to 4,
Amen.
saa 10, saa 9
3 to 4, you
Amen.
mpaka saa 10 utajifungua.
are getting better.
Amen. I receive, man of God. Haikuwa rahisi. Ninakosa maneno ya kusema, lakini namwambia Mungu asante. Aliyotenda ni makubwa sana kwenye maisha yangu, lakini kupatikana kwa Given haikuwa kazi rahisi. Safari yangu ya miezi 9, tuseme huwa ni wiki 42, lakini nilipitiliza wiki 3 tena. Na wakati najifungua, Mungu mwenyewe ndo aliingilia kati.
Natangaza mtoto azaliwe kesho asubuhi saa 3. Kesho asubuhi saa 3 tumepatana kwa jina la Yesu.
Nashukuru Mungu kwa maombi yenu, wana maombi. Baba, nashukuru kwa maombi yako. Natamani nianze mwanzo nizungumze safari yangu ilikuwaje, lakini naweza nikapewa kiti nikakaa. Sio rahisi. Mungu ameniokoa na roho ya mauti. Ilifika wakati nakaribia ile miezi 9, nilikuwa mtoto wangu namsikia upande huu wa kushoto, lakini kuna wakati unafika nasikia mtoto anapanda anarudi kwenye maziwa, tumbo linakuwa ni gumu, mpaka nikawa nalalamika nasikia maumivu. Lakini namshtukuza Mungu kwa kweli, aliingilia kati na yani kwa hali ya kawaida hata nesi aliyenisaidia, nafikiri waliohudhuria ibada baada ya mimi kujifungua, prophet nilikuwa live, nilieleza na daktari alikuwepo. Chote kilichosemwa siku ile ilikuwa ni ukweli, kwa sababu mtoto nimemzaa ana kilo 5 gramu 100, wakati ultrasound ilikuwa inasema mtoto ana kilo 3. Kitu kingine pia, mtoto alikuwa amezungushiwa, kitovu kimejizungusha zaidi ya mara 3, lakini ultrasound inaonyesha ni mara 1. Kwa hiyo nafikiri ni Mungu ambaye aliamua kupishanisha haya mambo kwa sababu kuniokoa na operation. Na hisi ningefanyiwa operation ilikuwa ndo bye bye. Ilifika nafsi na, yani naona kabisa moment ninazozifanya ni kama vile muda wowote kwenye kujifungua kwangu naweza nika chochote kikatokea, kwa sababu wamama huwa tuna ile kawaida ya kununua vitu vya watoto sijui nini, lakini kwa huyu sijafanya chochote kwa sababu nilikuwa nina mashaka. Ila mtumishi alipozungumza neno akasema hakuna operation, niliamini.
Baby want to come out.
Mtoto anataka kutoka.
The baby want to come out.
Mtoto anataka kutoka.
The baby want to come out.
Mtoto anataka kutoka.
The baby want to come out.
Mtoto anataka kutoka.
And he will come out.
Na atatoka.
Bado adui ameendelea kunitafuta, mtoto ametoka, kitovu kimetolewa, lakini kondo likakatikia, ile anaelewa placenta imekatikia. Nesi alikuwa peke yake. Na kati ya maombi ambayo wakati nafika reba niliomba, nilimwambia Mungu, naomba unipe mtu sahihi atakayenisaidia wakati najifungua. Ni maombi muhimu sana wa mama ukiwa kwenye hiyo hali. Namtukuza Mungu, madaktari walikuwepo, kuna daktari nilikuwa nimeongea naye, baba ameongea naye mpaka akalala pale. Lakini wakati ule naumwa uchungu hakuwepo. Manesi wanakuwepo, lakini siku hiyo alikuwa amebaki mtu huyu mmoja, wote wako nje. Nafika hatua nesi anaomba na msaada, anaita majina ambao wako zamu, hakuna aliyetokea. Inafika hatua akaniambia, dada, tamka neno mimi ni mshindi. Na kusikia unaita neno Yesu, lakini sema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi mpaka dakika ya mwisho. Mungu awabariki sana baba na mama kwa maombi yenu. Na pia nakumbuka ilikuwa ni Jumatano, tulikubaliana, baba aliniambia, alinitabiria akaniambia Jumatano na Jumapili hakikisha haukosekani kanisani. Kuna Jumatano moja sikuja, ambayo ilikuwa ni mwishoni mwishoni kabisa. Basi imefika asubuhi kama saa 1 hivi, nikawa nashindana na nafsi kwamba nitoke nyumbani kwangu niende kwa mtumishi. Najiuliza naendaje? Nikampigia bajaji wangu akaniambia niko mbali. Nikamwambia nitakusubiri.
Baadaye nikampigia baba nikamwomba ruhusa. Nashukuru mume wangu aliniruhusu. Lakini nikawa najisikia kufanya jambo. Nahisi ile sadaka na kule kutoka kwangu mimi kwenda kwa mtumishi. Yaani Mungu katika ulimwengu wa roho kulikuwa na maana kubwa sana kwangu, kwa sababu baada ya yale maombi ambayo mtumishi aliniombea nikiwa kwake, nilipata wepesi. Ile hali niliyokuwa naisikia, kwa sababu dokta anaeleza kwamba namna kitovu kilivyokuwa kimemzunguka mtoto ndio maana aligomea upande wa kushoto. Ina maana angeforce kutoka, angetoka amefariki. Cha maajabu, mtoto ana kilo 5, nesi aliyepewa aende kumhudumia mtoto kumwekea drip ya sukari, akaenda kumweka kwenye mashine ya premature. Kwa lile joto likazidi kumpa athari. Nikaomba, kuna dada mmoja anafagia pale hospitali akaniambia, dada, mtoto wako yuko analia sana. Nenda kule kwenye wodi ya watoto waombe, hawaruhusu mtu kuingia, lakini nenda kaombe. Ingia kwa kulazimisha, fungua hata mlango kwa nguvu, kamwangalie mtoto wako. Nikaenda pale, nikanyanyuka, nikakimbia. Yaani mpaka nguvu zinakuja bila mwenyewe kutegemea. Kwenda kuangalia, nauliza mbona mtoto wangu nikimbonyeza hivi rangi inabadilika? Alafu namna anavyopumua. Yaani anapumua. Nikamwambia nesi, mtoto wangu mimi ana kilo 5, mbona mmeweka kwenye hizi mashine za premature? Akasema nimechanganyikiwa kwa sababu kuna mtoto ametoka hapo anamkimbiza Muhimbili, kwa hiyo mimi nilivyoletewa nikamhudumia tu bila kumwangalia. Kwa hiyo akaanza akatoa ile ambayo walikuwa wamemwekea ni karibia na ini wenyewe wanasema, alafu pia pressure sawa ilikuwa haina shida, drip la sukari ndo wakabakisha, alafu wakawa wamezima ile mashine. Kwa hiyo nikapewa ruhusa ya kuendelea kukaa kule mpaka atakapokaa sawa. Lakini nilikuwa mwenyewe, watoto walikuwa wanaletwa premature, wanaachwa pale, mimi mwenyewe tu peke yangu nilikuwa nimebaki na mtoto wangu. Namshukuru Mungu, muda ule ule sikupoteza, nikampigia prophet nikamwambia baba, 1 2 3, akaniambia nenda kaweke mkono. Naenda, sikuruhusiwa, lakini nikalazimisha kuingia. Namshukuru Mungu baba, Mungu akubariki sana.
Given, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Wachungaji wameshakubariki, mimi natamka baraka. Ikiwa kuna laana ilizungumzwa, haitatenda kazi juu yako. Given, wewe ni mbarikiwa, ukabarikiwe siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Amen.
11 Faith Miracle Church, where the glory of God abide.